Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food, tufanye mkate wa kima. Mtahitaji kitunguu maji, pilipili boga, tomato, carrot, limao moja, pesa ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi na lemon zest. Tutahitaji na nyama ambayo nimeikaanga kama unavyoona hapo juu, nimeikaanga tu simply, nilitia na chumvi peke yake. Tutaitia kima kwenye chopa, kisha tutaichop mpaka iwe smooth kama hivi. Basi tutairegesha kwenye sufuria, kisha tutaipasulia na mayai matano. Hii nilikuwa nyama nusu kwa mayai matano. Tutatia yote kisha tuyachanganye vizuri. Alafu tutatia zile tomato na karoti zetu. Unaona hapo ni karoti na tomato, pilipili boga, kitunguu maji. Naona kila kitu nimebakisha nusu nusu. Tutakamulia na limao, kisha tutatia garam masala, paprika zote nusu kijiko, pilipili manga nusu kijiko, manjano pamoja na chumvi nusu kijiko. Maanake nyama ilikuwa tushaipikia na chumvi. Kisha kwenye sufuria safi tatia mafuta, tuya spread kwenye sufuria vizuri, alafu ile mchanganyiko wetu wa nyama ya kima tutautia kwenye sufuria. Alafu kwa juu tutapambia na vile vitu vilivyobaki, zile vegetables zilizobaki kama hivyo, naona inakuwa hivyo mashallah. Moja kwa moja tutaitia kwenye oven kwa tusha preheat 178, tutaiweka for 30 minutes, na hapo mkate wetu uko tayari mashallah. Basi tutaupendua kwenye sahani tuanze kukatakata. Mashallah, mkate wetu umetoka vizuri hon. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.